Obujulizi ku lulwo.
Kama uko na Mungu yuko pamoja nawe.
Neno Katonda ali wamu naawe.
Watu wakushuhudie
Abantu baweeyo obujulizi
kama Mungu iko pamoja nawe.
teno Katonda ali wamu naawe.
Unajua sisi wanadamu sana tunafanya confusion.
Omanyi ffe tuba ne confusion abaana b'abantu.
Tunasema ya kwamba mimi niko na Mungu.
Ogamba nze nina Katonda.
Mtu yote kuna Mungu.
Buli omu ayina Katonda.
Hata walozi wako na Mungu.
Abalogo nabo balina Katonda waabwe.
Jua na waka kwangu na kwao yote pamoja.
Omusana gwolaba gwaka eri abantu bonna.
Mvua inanyesha kwako na kwao pamoja.
Enkuba n'etonya ku buli omu.
Wao kuna Mungu yao pia.
Balina Katonda waabwe.
Lakini Mungu kuwa pamoja nawe.
Naye Katonda okubeera wamu nange,
Mungu akuwe pamoja na wewe.
Katonda okubeera wamu naawe
Ni tofauti kusema Mungu niko na Mungu.
kyanjawulo gamba nino nze nina Katonda.
Dunia inatawalia na watu wengi.
Ensi efugibwa ebintu bingi.
Wapasteri wako wanapiga bafu, niko na Mungu.
Abasumba beekuba ebifuba nino tulina Katonda waffe, tuli ba Mukama.
Huku nasikia. Huku nawaona. Mpagani unapiga sasa kucheza mimi kuna Mungu.
Olaba buli kimu n'atanaba kulokoka agamba nina Katonda, naye Katonda nabaki?
Ni Mungu gani? Point d'interrogation.
Awo waliwo akabusa.
Lakini kwetu ku Bethsaida
Wano eno ku Betsaida
tutafute ndio Mungu akuwe pamoja nasi.
tunoonye Katonda abeere wamu naffe.
Kama Mungu yuko pamoja nasi, urahisi ni kitu yote.
Oba Katonda ali wamu naffe, buli kimu kyetambuza kyokka, oba wabeerawo bwangu mu buli kimu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ukisikia kwa historia ya Joseph, alikuwa mwesclavagisme, lakini Mungu alikuwa pamoja naye.
Olaba mawulire aga Yusufu, abadde ali eri Misiri, naye Katonda abadde wamu naye.
Hapana, Joseph alikuwa na Mungu, hapana. Mungu ndiye alikuwa pamoja naye.
Si Yusufu okubeera ne Katonda, naye Katonda abadde ne Yusufu.
Mungu atakuwa pamoja nawe sawa gani?
Katonda abeera naawe ng'ani?
Waliokuwa na pepo wachafu wakisema, tunawaapiza ninyi kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Wenye kufanya hivi walikuwa wana saba wa Skewa, kuhani mkubwa wa Wayuda. Lakini yule pepo mchafu aliwajibu, Yesu ninajua na Paulo ninamfahamu, lakini ninyi ni nani? Na yule mtu mwenye pepo mchafu aliwarukia mara moja, akawaweza, akawashinda mpaka wakakimbia toka nyumba ile uchi na wenye vidonda vikali. Na habari hizi zilijulikana na Wayuda na Wayunani waliokaa katika Efeso, na woga uliingia wote, lakini jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Amina.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Si umesikia ni Wajuife, descendance ya Abraham, wanafikiri kukuwa Wajuife Mungu yuko pamoja nao.
Owulidde Abayisirayiri, Abayahudi, abaana ba Aburahamu, bo nga bamanyi okubeera Abayahudi Katonda ali wamu nabo.
Kumbe Mungu anakuwa karibu ya watu ndani ya usafi.
Kumbe Katonda ye abeera n'abantu nga bali mu butukuvu.
Na mpepeo pia atashuhudia kama Mungu pamoja na wewe.
Emizimu ne giwayo obujulizi ndino Katonda ali wamu naawe.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakapata watu wamejaa mipepeo yao.
Ne basanga abantu nga balina emizimu ne bagamba banaye tugenda basumulula, deliverance etandise.
Bwana, sasa tunaenda wadelivre. Tutawadelivre kupitia Yesu Kristo ambao Paulo kuna hubiri.
Tugenda oba delivaringa okuyitira mu Yesu Kristo Paul gwabulira oba Pawulo.
Francais ndio inasema mzuri.
Eya French eyogerawo bulungi. Ne bayingira,
Wakaingia mzimu mpepeo ile kwa na watu hii.
omuzimu ogubadde mu bantu ne gubabuuza,
Ikawauliza, sisi tunajua Yesu Kristo na tunajua Paulo, na nyinyi kwa nani?
tumanyi Yesu ne Paul tumumanyi, mmwe muli baani?
Mumetoka wapi?
Musinzidde wa?
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unafika mahali hapo unapambana moto moto moto.
Oyingira wano oli ku muliro, okuma omuliro, kumbe Katonda takumanyi.
Kumbe Mungu hayuko pamoja nawe. Balozi biko na kuona sasa huyu tulishakakula.
Abalogo bakulaba bakutunulira bagamba ono awedde, nga bakulidde dda.
Tulishakakula. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakasema si hatuwajue.
Ne bagamba mbu tetubamanyi.
Na sasa waliwaingia, waliwashambulia, waliwapiga na wakakimbia uchi.
Eya French egambye nino bayingidde ne babalumba ne babakuba ne badduka nga bali bute oba bukunya nga bali bwereere, okudduka nga tebalina engoye
Kukimbia uchi ni sinya ya kilozi. Walikuwa walozi wanataka kufanya deliverance, Kitu yote yote tutafutaki Mungu akuwe pamoja nasi.
Mu buli ky'okola noonya Katonda abeere ng'ali wamu naafe.
Afadhali wa ndugu zangu wanikatae, afadhali warafiki wanikatae,
Ab'eŋŋanda bagende, abantu bo n'emikwano bakwegane, naye Katonda abeere ng'ali wamu naawe.
lakini Mungu akuwe pamoja nawe. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mambo wakati Mungu yuko pamoja nawe,
Kubanga Katonda bw'aba ng'ali wamu naawe,
utapita kwa njia magumu magumu, utapita ndani ya madharau, utapita ndani ya kutukaniwa, lakini kesho utakuwa msaada watu wanakuchukia.
ojja kuyita mu bingi ebizibu, okunyomebwa, okugezesebwa, naye enkya ojja kubeera obuyambi eri abantu abo abakuvuma.
Lakini kama uko na Mungu, mzimu utakupika, utakimbia uchi.
Naye obanga olina Katonda, obanga tolina Katonda, ogenda odduka.
Tuna wapasteri mingi sasa hivi
Kyoba olaba basumba abasinga olwaleero balina mafuta,
iko na upako, watu mnafikiria iko na Mungu pamoja naye, kumbe yeye ndio iko na Mungu.
abantu nga balowooza nti nno balina Katonda, kumbe alina Katonda naye nga Katonda tamumanyi.
Kanisa ikiisha, tutakuwa na msikani, lakini damu iko kwa biro.
Oluvannyuma lw'ekyaki bo nga babeera ne counseling, balina rooms bayingira omwo, abawala babayingiza, abalina ssente babasembeza.
Malaya uharibifu itatupeleka wapi?
Kwegamba abantu bali greedy ate nga benzi.
Luc 2 41 à 52.
Tuyingira mu Luuka 2:41 paka 42.
Na wazazi wake
2:41.
walikwenda Yerusalema kila mwaka wakati wa Pasaka. Wakati alipopata miaka 12, walikwenda Yerusalema kama ilivyokuwa desturi ya karamu. Na wakikwisha kutimiza siku, walipokuwa wakirudi, mtoto Yesu alibaki nyuma katika Yerusalema, na Yosefu na mama yake hawakujua. Lakini wakazania alikuwa katikati ya makutano yao, wakakwenda mwendo kwa siku moja, wakamtafuta katikati ya jamaa yao na wenzao, sababu hawakumuona. Wakarudi tena hata Yerusalema wakimtafuta. Nyuma ya siku tatu wakamwona katika nyumba ya Mungu akiketi kati ya walimu, akiwasikiliza na kuwauliza. Na wote ambao walimsikia walishangaa kwa akili zake na kwa maajabu yake. Nao walipomwona walishangaa sana. Maana yake akamwambia mama yake akamwambia, "Mwana wangu, kwa sababu gani umetufanyia hivi? Tazama, baba yako na mimi tumekutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Mlinitafuta sababu gani? Hamkufahamu ya kama imenipasa kufanya kazi ya Baba yangu?" Hawakufahamu neno hili lile ambalo aliwaambia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maria ambao wanaita Maria mtakatifu wa Katoliki
Mariya abantu gwe bayita mutuukirivu ne Yusufu omubazi w'embawo
na Yosefu mseremala, mtoto ambao wamezaa,
ne bazaala,
lakini ambatani na uchafu, ambatani na uchafu.
naye ye nga talina enkolagana n'obukyafu.
Kama kawaida walikuwa wanaenda kwa temple kila mwaka,
Nga bulijjo babadde balina omuze okugenda mu yeekalu buli mwaka nga bagendayo.
kila mwaka wanaenda. Siku hii walienda
Olunaku luno ne bagenda mu yeekalu,
wakamaliza ibada, wako narudi nyumbani.
saavisi n'egwawo nga balina okuddayo waka, nga bamanyi Yesu omwana waabwe ali wamu nabo.
Walijua mtoto Yesu iko pamoja nao. Wanaanza masengenyo zao, lugambo, wanaingia tena distraction.
Ne batandika okugeya, ne bayingira mu lugambo awo nga bali mu kkubo.
Yesu hataki mchafu, akabakia.
Yesu ye tali ku bukyafu,
Wanajua Yesu katikati ya watu ambao wanatembea nao.
nga bamanyi Yesu ali masekati gabwe.
Kitu inatusumbua sana sisi wa Kristo leo, tunapasha kuwa tunaomba,
Ekitusumbuwa abalokole, obeera ng'osaba
lakini mazambi kidogo kidogo,
naye obuntu obwo butonotono.
mambo ya kubwa tu Mungu ametuneemisha, lakini kale ka kidogo kidogo utafikiria huku unatembea Yesu uko pamoja nawe, kumbe uko unatembea ugonjwa kuna Yesu alishabakia zamani.
Katonda akuwadde ekisa gwe n'ova ku ebyo ebinenenene by'olowooza nti binene. Otambula ng'omanyi nti nno Katonda ali wamu naawe, kumbe oli wekka lwakuba nti oli mu bintu ebyo, ye nga yaddayo.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakati wameenda, Mpaka wanafika
Nga bali ne batuuka eri kumpi okutuuka waka, omwana nga tebamulaba.
wakaangalia mtoto haiko. Ai, si tulijua yuko pamoja nasi,
Ate tubadde tumanyi nino ali wamu naffe.
atakuwa pamoja ndani ya usafi, ndani ya uchafu,
Kati olowooza nino Yesu oba Katonda agenda kubeera wamu nammwe mu bukyafu?
atakuwa pamoja ndani ya uharibifu.
Tekisoboka abeere wamu nammwe mu bwonoonyi.
Afadhali abaki hata mwaka 12 abaki, atoke uchafu, muendelee na uchafu yenu.
Ne bw'aba ng'alina emyaka mitono 12, asigale eyo mu yeekalu, naye nga mmwe muli mu bukyafu bwammwe.
Biblia inasema wakakuwa obligé kurudia tena
Bayibuli ekugambye nino ne baddayo
kumutafuta,
noonya Yesu.
kumutafuta.
Baddayo yeekaalu.
Wakamwona après siku ngapi?
Omanyi baamala nnaku meka?
Siku tatu.
3 nga bali mu bukyafu,
Sasa pale mama wako unajuta.
nga bali mu kwemulugunya.
Unajua baba mzazi, ukikuwa unatembea na mtoto yako ya mwaka 12, mnaenda kwa njia mrefu, akipotea hata uombake unaangalia.
Gwe maama, bw'otambula n'omwana wo emyaka 12 ne mutambula olugendo luwanvu, naye bw'obanga gwe toli musabi, bw'akubulako ojja kutandika okusaba, mwana wange, o sonyiwa, Mukama sonyiwa mwana wange.
Mungu nisamehe mtoto yangu, unisamehe nipate mtoto yangu. Juu alikuwa anajuta siku tatu.
Nnaku 3.
Uchafu inatiaka tunafikiri tu kuna Mungu,
Obukyafu butuwa olowooza nino tulina Katonda, kumbe Katonda ali wala.
kumbe Mungu haiko pamoja nasi. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Kulikuwa mtumishi mmoja alifikaga mtu ndwe hapa Chitebe, anaheshimiwa sana kwa Kampala hapa.
Waliwo omuweereza yatusanga nga tuli Mutundu, nga tuli Kitebi wano eno mu Kampala wano, nga bamusaba ekitiibwa,
Verse akafika anakuta msikia tu mmoja alikuwa anaomba,
nga bishopu.
yuko naimba pale nita.
Yasanga omuwala waffe nga muyimbi.
Mungu anasema wewe siko nawe.
Katonda n'agamba, gwe oli muweereza naye nga nze sikumanyi.
Konje siku ya kwanza mimi siko nawe. Mwili yako kutoka kunyele mpaka kumgulu wamekupakala mavi.
Katonda n'agamba, gwe baakusiiga ebbi okuva ku mutwe paka.
Eske kama Mungu yuko pamoja na watakupakala mavi mwili mzima.
Bw'oba ng'olina Katonda, olowooza bano basobola okusiiga bbi?
Mama alimwombeaga tu kaka ile kusaidia Amerika iko
Baamusabira oyo brother ali America.
kaka alianguka chini ya laka karibu saa mbili.
Yagwa wansi katono okufa, n'amalawo ssaawa nga 2 ng'ali awo wansi.
Saa mbili. Unajua semeki yangu alikuwa na kinywa hata alikuwa ananiambia.
Mukoowe mukodomi we nga ye ayogera nnyo, n'agamba endiga y'omutwe, n'agamba bishopu wammwe ali wansi, omubiri gwe gwonna mazambi.
Akasemea kondoo yake. Bishop yenu yuko chini pale. Mwili yote ni mavi. Alikuwa anamuombea kitu gani?
Abadde asabira ki?
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Jua mazambi mazambi.
Lw'ebibi
Unakuwa unafurahi kanisani, wanakuita archbishop, wanakuita pastor, na Mungu anaruhusu unatabiri, Mungu anaruhusu unafanya muujiza,
obwonoonyi, n'ojja n'osanyukira mu kyaki, ne bakuyita archbishop oba musumba, Katonda n'akukkiriza n'olagula awo n'okola n'ebyamagero, naye ng'owunya,
lakini haiko pamoja.
naye nga tali wamu naawe.
Tutafute watu ndio washuhudie.
Noonya abantu baweeyo obujulizi nino gwe Katonda akumanyi.
Eske unashuhudia kweli kama Mungu mahali hapa, pamoja na mahali hapa?
Gwe olina kiri ku gwe nange n'owayo obujulizi nino Katonda ali wano.
Unakuyaka hapo unaingia. Eske unashuhudia kweli Mungu pamoja nasi kwa Bethsaida?
Nze naawe ababeera wano be tulina okuwayo obujulizi nino Katonda ali mu Bethsaida.
Bwana asifiwe. Iko maswali.
Mukama yeebazibwe. Ekyo kibuzo.
Wewe upaswe kala, unakuyaka hapa kila siku.
Gwe eyo gy'obeera ojja wano buli lunaku, ddala okubeera wano owaayo obujulizi nino Katonda abeera mu kifo kino oba nedda?
Eske wewe ambao uko ndani ya kanisa hii unashuhudia kama Mungu yuko pamoja nasi hapa? Eh? Eh? Mbona Mungu anasema ndio nini ndio? Bo Mungu yuko pamoja nasi hapa. Eske na mimi sasa mimi Paulo Mungu yuko pamoja nami?
Katonda ali wamu naffe. Kati nze nga nze Katonda ali wamu nange oba nedda?
Na wewe Mungu pamoja na wewe?
Naawe Katonda ali wamu naawe oba nedda?
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Unajua mimi nilianza kushuhudia Bethsaida siku nilifika. Siku kwanza mimi nafika banaingia kuomba. Mimi sasa mimi sitaomba kwa garage ya mtukari.
Ye yatandika okuwaayo obujulizi bwe yayingira mu Bethsaida, yabasanga nga bali mu garagi, nga basabira mu garagi.
Mimi naomba katedrali. Katedrali hata mimi na leo mimi nitaingia mimi nitaomba.
N'agamba, nze sobola osabira mu garagi, ne bwe banga mutamiivu ye anywa omwenge.
Kuna watu wanaingia banangarangara banaingia banaimba makelele.
Abantu abanyirira nga bayingira ne bayimba, ye n'asigala ng'ali mu mmotoka, n'asigala awo mu mmotoka, n'ateekawo music ey'emagombe.
Ile kitu ya makelele mimi sipendaki. Anibaki kwa gari. Nasikia kwa muziki yangu pale ya kuzimu. Siku Mungu alikamata mimi nilikuwa moyo.
Olunaku Katonda lwamukwatako lwali lumu, ne bamugamba yingira.
Mama akasema ingia. Pale nikashuhudia siku ya kwanza niliingia kama Mungu yuko na mjakazi na mavi.
Olunaku lwasooka n'ayingira, Yawaayo obujulizi nino maama ayina Katonda.
Mungu alikuwa anamtumikisha, ndio parole ya mwisho ya baba yangu kwangu.
Katonda yamukozesa ebigambo kitaawe bye yamugamba ng'agenda okufa.
Una baba yetu alikuwa basataniste. Basataniste na biko na macho ini.
Abalogo, kubanga abalogo bo babanga bamanyi buli kimu.
Na ini alisema na ndio siku ile Mungu alisema.
Ebyo taata we bye yamugamba Katonda bye yamuddiramu nabimugamba.
Shida yetu wanadamu tunasahau ndio haraka.
Naye kati ffe abaana b'abantu twerabira nnyo.
Waga na garde masemi. Na wakati nikaokoka,
Kati bwe yalokoka
watu wakasikia Bunia mzima,
abantu ne bawulira waka ekyalo kyonna ne bagamba sitaani atalina omukira alokose, kubanga okutandika 2000 mu 2005 bali bamumanyi nino ye sitaani atalina mukira, kubanga obwonoonyi bwe mu Bunia buli omu n'omwana muto abadde amanyi obwonoonyi bwe.
shetani bila mkila ameokoka. Mambo Bunia kutoka 2001 mpaka 2005 walikuwa wanaita shetani bila mkila. Kusema uharibifu ambao nilifanya Bunia na mtoto mdogo anajua. Lakini kwa yetu miko mtakatifu. Kwa yetu miko mtakatifu. Habari mzuri sana niko. Me nje nikiingia kuvile, nikipita kwa Matete, nikipita kudesa.
Naye eri bw'ayingira buli wamu
Kashetani kanapita huko.
nga bagamba nino sitaani.
Wakati walisikia watu walilipa bisi yao wakui wanione.
Bwe baawulira omuntu n'asasula tiketi ajje alabe
Juu usalama yangu na watu ilikuwa kutukana mama yako.
kubanga ye ng'avuma maama ba abantu,
Nenda tukana pia mama yako. Pale sasa sawa, tunaendelea mzuri. Watu wakafika wakatukana mama yangu siku.
abantu nga bajja olunaku olwo ne bavuma maama we n'aseka
Nikacheka. Wakasema kweli fasi ambayo umeingia Mungu mzima iko.
ne bagamba mazima w'osabira Katonda waali.
Tafuta watu jua kushuhudia.
Noonya abantu baweeyo obujulizi.
Kwako kunyumba mume wako anakushuhudia namna gani?
Lulu ewuwo waka mwami wo ayogera ki ku ggwe?
Na mke wako anakushuhudia namna gani?
Mukyala wo ki kyakwogerako?
Hata tunakuja sumbua watu na makelele hapa.
Naye bwe tuba nga tuli wano nga tusumbuwa abantu okuba makelele, olowooza mukyala wo oba mukyala wange awayo obujulizi nino nina Katonda?
Eske mke wangu anashuhudia niko na Mungu? Kama Mungu pamoja nami ama niko na Mungu? Inabidi akushuhudie kama Mungu iko pamoja nawe.
Balina ojulira nino olina Katonda
Kupitia mwenendo yako, kupitia tabia yako,
okuyitira mu nneeyisa yo, ebikolwa byo, enjogera yo.
kupitia masemi yako. Tuko naomba tabia ni ile ile tangu kuzaliwa mpaka leo.
Tusaba omuntu tokyuka okuva wazalibwa, empisa zo nga tezikyuka, ebigambo byo nga tebikyuka.
Mwenendo, masemi ya matusi ile tu.
Omanyi okuvuma abantu,
Wakati mtu tunaona sasa huyu vraiment Yesu haiko naye.
omulaba n'ogamba nino talina Yesu.
Mais wakati watu na changement ndani ya mwenendo masemi yako,
Abantu bwe balaba enkyukakyuka munda mu ggwe bagamba nino ne bwe tuba nga tumwogerako olwaleero alina Katonda.
sasa huyu hata tunasemaka Mungu iko pamoja naye. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ukisoma kwa Exode
Osoma Okuva 4:1-8, Exodus 4 from 1 to 8.
4:1 8.
Kutoka 4:1
Okuva 4:1 paka 8.
8 anasema hivi: Musa akajibu akisema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatasikia sauti yangu, kwa sababu watasema Bwana hakuonekana kwako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu gani Musa alisema watu hawataniamini
Lwaki Musa yagamba abantu bano tebagenda okukkiriza mu nze, tebajja kuwuliriza?
na hawatasikia sauti yake? Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Jua fasi ambayo alikomelea, fasi ambayo alilishwa, na mwenendo na tabia yake ilikuwa kama ya watoto ya Farao.
Olwa awantu we yakulira, enneeyisa ye n'empisa ze zaali nga ez'abaana ba Fero, n'abeera omutemu ng'abantu ba Misiri.
Na akakuwa muuaji, akaua Waegyptien. Ukishamaliza kuua mtu tena kuurudie, uende sema Mungu amekutuma kwa watu, wewe unaona unaua mtu.
Kati okuddayo agende ababuulire abagambe nino Katonda ntumye.
Bwana asifiwe. Eske atapasa rudia? Wanamjua mzuri, anakulishwa kwa nyumba ya Farao, anakomelesha kwa nyumba ya Farao, na kiroho ya Egypte yote kuko ndani yake.
Olowooza kiba kyangu okuddayo nga bamumanyi nga yakulira mu nnyumba ya Fero, obulogo bwa Misiri bwonna nga buli munda mu ye.
Kutoka pale akaenda kaua Egyptien, na waliona wakasikia.
Oluvaawo n'agenda n'atta mu Misiri, ate nga baalaba.
Tena ile kinywa muuaji iseme Mungu amemtuma.
Kati akamwa ok'omutemu oba omusezi oyo kayogere ndino Katonda ntumye,
Akasema hawatakubali.
n'agamba nino tebagenda okukkiriza.
Bwana asifiwe. Neema ni wakati Mungu amekukamata,
Ekisa kibawo Katonda ng'akutte bulamu bwo, ng'akuggyeyo
Mungu amekutoa ndani ya majamii moya
n'akujja mu famire.
hapa, sisi yote bila kutoa hata moja.
Ffenna ffenna wano famire zaffe twava mu famire ez'obwonoonyi,
ndani ya majamii moja imejaa uharibifu ya kila aina, na tulikomelishiwa na pesa za damu za watu,
twayingira mu bintu eby'omusaayi.
na mtu kuna macho ya kiroho anaona watoto hii namna walikomala na hali ya Mungu wamefika, hawastahili hata kusema jina la Yesu Kristo.
Olaba abaana nga bwe bakula, embeera gye balimu tebasanira yadde okwogera nino erinnya lya Katonda.
Banajua baba yako, banajua mama yako, banajua baba yangu, banajua mama yangu,
Tebasaanidde okwogera linnya lya Katonda. Bamanyi taata wo ne maama wo,
wanajuana hata ndani ya kazi zao za giza.
bamanyi buli omu mu mirimu gyabwe.
Sasa leo Paulo nirudie kubunya.
Kati gwe oddeyo ogambe nino Mukama yeebazibwe, bajja gamba nino omwana wa makanika akomyewo.
Sasa mtoto amekanisia kuna amerudia tena. Kwao kuna mtu ya Mungu anakuwa kwa.
Ewaabwe tewabeerawo mulokole.
Unapasha ogopa.
Oyinza okutya kubanga omanyi gy'ova obukyafu obwa famire, ekibi kyo ng'okimanyi.
Sababu unajua fasi ulitoka, uchafu ya wazazi yako, na ongeza uchafu yako ndani ya mji. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mungu anakupenda sana.
Mukama akwagala nnyo,
Na Mungu ananipenda sana.
nange bw'atyo Katonda anjagala, kubanga
Sababu kututoa hatuko special.
ffe tetuli banjawulo oba tetuli special.
Na wakati unafika hapa, tafuta kujua kama Mungu iko pamoja na sisi pia.
Bw'oyingira wano, noonya okumanya oba Katonda ali wamu naffe.
Hali yako yote ya zamani tengeneza, tupa, acha hali upya kwa ajili ya maisha yako.
Embeera yo yonna ey'edda giveeko, tandika buto oba bupya ne Katonda.
Kama watu watakukatale, wakukatale.
Abantu ne bwe bakwegaana, leka bagende.
Kama watu watakukimbia, wakukimbie.
Abantu ne bakudduka, bakuveeko bagende, oba osigale ng'oli wekka ne Katonda wo.
Watakurudilia tu. Ukiendelea kusoma pale,
Bw'ogenda awo maaso ng'osoma, Katonda n'amugamba Musa, ki ky'olina mu ngalo?
Mungu akasemea Musa, huku na nini kwa mkono yako? Amesema yuko na gongo yako.
Mukono gwo? N'agamba ninayo omuggo.
Akasema tia hao chini.
N'amugamba teeka wansi, kube wansi.
Akatia chini.
N'ateeka wansi ng'ayagala okudduka, ekyavaamu n'agamba kwata,
Tena yeye mwenyewe akataka kimbia. Akasema mkamate kwa kichwa. Akamata kwa kichwa, ikarudia miti tena.
omusota ne gufuuka omuti.
Mpaka pale hakukuwa convaincu. Mpaka pale hakukuwa convaincu.
Awo abadde nga tannaba kukakasa nino Katonda yamutumye,
Kwa ile siku moja. Maana Mungu anaruhusu hata pia watu ya giza wafanye même action yenyewe Mungu alifanya yeye.
kubanga abantu ab'enzikiza balina obuyinza oba obusobozi, basobola okukola ekintu ng'ekyo.
Mungu asakamata mkono yako tena.
Katonda n'amugamba kwata omukono gwo, yingiza mu ku kifuba, teeka ku kifuba kyo.
Tia kwa kifua yako. Tosha.
Genda okuggyayo ng'ayina obugenge.
Akapata lèpre. Nyuma akasema tia tena.
Oluvannyuma n'agamba teeka ddamu oteke, n'ateeka okuggyayo obugenge nga buteredde.
Tosha. Ikarudi sawa. Pale akakuwa na tayari na imani ndani yake kama Mungu iko pamoja naye.
Awo n'aba ng'alina okukkiriza nino Katonda ali wamu naye.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Na wakati unajua Mungu iko pamoja nawe,
Kati bw'obanga omanyi nino Katonda ali wamu naawe, manya mu maaso waliwo ebisenge,
jua mbele kuna obstacle iko. Obstacle ile wanataka kufanya ujue kama Mungu haiko pamoja na wewe.
waliwo resistance nga yo eyagala obeere nga omanyi nino Katonda ali wamu naawe.
Mambo wakati Musa
Kubanga Musa bwe yatuuka
alifika mbele ya Farao, yenye alikuwa anafanya
maaso ga Fero, buli kyakola
na wa magicien ya Farao walikuwa wanafanya vile vile.
abamajike nabo ne babikola.
Ukisoma hapa mwisho, Mungu alisema hata kusinya ya mwisho
Bayibuli etugambye ne ku sayini esembayo Katonda ng'ayogera nino bagenda okkiriza nino Katonda ali wamu naawe.
watakubali kama Mungu yuko pamoja nawe. Ndio kusema kuna maépreuve, kuna majaribu na kuna vita, lakini simama tu hata kuminiti ya mwisho watasema kweli Mungu iko pamoja nawe.
Kwegamba waliwo ebyokulabirako, waliwo okugezesebwa, waliwo entalo, naye olina okuyimirira. Ne mu ddakiika esembayo abantu bagenda gamba nino Katonda ali wamu naawe.
Musa hakuchoka.
Musa teyakoowa,
Alikuwa anaenda mbele ya Farao.
yagendanga mu maaso ga Fero.
Farao anaita wamajisi.
Faraawo n'akola abantu be
Anatia miti inageuka nyoka.
akola ebyamagero, nabo ne bamukolera nga bakola ebintu ebyo bimu.
Wamajisi wanatia miti pia inageuka nyoka. Malgré miti ya Farao ya nani ya Moize ile meza ya magicien tayari wao wanafanya kuwa nyoka.
Newankubadde omuti gwa Moses gwabeera awo gwa Fero, naye nga gwali nga gwakyuka kyuka omusota.
Mais Mungu alisema hata kusinye ya mwisho
Katonda yamugamba ne ku ddakiika esembayo bagenda okkiriza nino nti Katonda ali wamu nawe ate nga nakutumye.
watakubali kama mimi ndio nilikutuma, kama mimi ndio niko pamoja na wewe. Tusivunjike mioyo.
Togwamu amaanyi.
Matusi ni mengi,
Okuvumibwa,
mashauri ni mengi,
ebigambo n'okugezesebwa nga kungi, naye nga togwamu amaanyi.
madharau ni mengi. Wacha watukane,
Leka abantu bayogere, leka banyume, ne bwe bakwegaana, olunaku lumu Katonda agenda obakomyewo, bagambe nino Katonda ali wamu naawe, Okkirize nti gwe oli mwana wa Katonda ate nga Katonda akumanyi.
wacha wadharau, wacha wakatale. Na siku moja watarudi kwa mguu yako, watasema kama kama Mungu pamoja na wewe. Watakubali na Biblia inasema waliendelea na mapigo yote.
Ne bayingirawo mu bibonerezo.
Kufika kwa mapigo ya 10,
Obatuuka ku okubonereza okw'ekkumi oba
pale ndio walikubali kama Mungu iko pamoja na Waisraeli.
kati awo ne bakkiriza nino Katonda abadde ali wamu nabo abaana ba Isirayiri.
Mungu iko pamoja na Farao. Haikuwa kwa siku moja, haikuwa kwa siku mbili, ilikuwa muda mrefu.
Terwali olunaku lumu oba bbiri, nnaku bbiri, baatwala ekiseera kawanvu.
Wataenda leo wanawarudisha, Mungu anapiga, wanaomba msamaha, wanaenda tena nyuma yake, wanawarudisha, Mungu anapiga
Olwaleero ne bagendayo ne babazza, ne babakuba nga beetonda, ne baddayo ne babazza, Katonda n'akuba
mpaka 9.
paka 10.
Ya 10 sasa
Omulundi ogw'ekkumi
ndio ilikuwa ya mwisho.
gwali ogusembayo.
Exode 12 29 à 36.
Okuva 12 29 36.
Anasema walikuwa nalala
Baalinganga beebase
kufika saa 6 katikati ya usiku,
masekati g'ekiro,
malaika akashuka
malayika n'aka n'atta
akaua premier ya kila Egyptien
buli mwana eyasooka w'Abamisiri n'abo abadde mu makomera
na hata wale wamefungwa magereza. Kilio ilikuwa Egypte mzima,
n'ebisolo byonna
Egypte mzima.
ne bakaaba mu Misiri yonna.
Na Farao akawaita akasema, mkuye sasa, muende mtoke, muende kuabudu Mungu yenu na mali yenu yote muende nayo.
Fero ne bayita abantu n'agamba, muje muje muje, okuva n'olwaleero mugende muddeyo, mugende musinze Katonda wammwe n'ebyobugagga byammwe byonna mutambule nabyo, mugende nabyo.
Yeye mwenyewe akashuhudia sasa Mungu na Mungu, muende muabudu.
N'awaayo obujulizi nino bannammwe mulina Katonda.
Na Mungu akaleta neema kwa Israeli na Waegyptia wakawaletea mazao kila kitu, wakakwenda nayo
N'ajulira nino abantu bano balina Katonda. Katonda n'abawa ekisa ne bafunayo ebyobugagga.
kwenda kujua kama Mungu pamoja nawe
Okumanya nino Katonda ali wamu naawe olowooza kyangu?
sio mchezo, sio mchezo.
Si byangu.
Ole tunakuwa kwa wale wenyewe wanapiganishaka
Zibasanze abalwanyisa okwagala kwa Katonda oba omwana wa Katonda.
Donc ukupiganisha mtu ambao Mungu iko naye, au unapiganisha mtu lakini uko unapiganisha Mungu.
Obanga olwanyisa omuntu Katonda gw'ali naye, oba tolwanyisa omuntu oyo naye ng'olwanyisa Katonda.
Farao alikuwa anafikiria anapiganisha Waisraeli,
Fero yali amanyi nino alwanyisa abaana ba Isirayiri, kumbe abadde alwanagana ne Katonda.
kumbe alikuwa anapigana na Mungu, na matokeo ilikuwa vibaya sana.
Ebyavaamu byali amaziga.
Na yeye alilia, wakamati yake walilia, wajeshi yake walilia, mwingine mzima alilia.
Yakaaba, abantu be, eggye ye, kwegamba kibuga, ggwanga lyonna.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Ggwanga yonna abantu ne bayingira mu kukaaba.
Kama unapiganisha watu ya Mungu,
Obanga olwanyisa abantu ba Katonda, Mukama akuyambe.
Mungu akusaidie. Tulikuwa tunapiganisha makanisa ambayo ilikuwa ya kigeni.
Twali tulwanyisa
Watu ndio walikuwa na Mungu lakini Mungu hakuwa nao.
abantu ababadde ne Katonda naye nga Katonda tabadde nabo.
Ni wakati tunapiganisha watu ambao Mungu yuko pamoja nao,
Naye bw'olwanyisa abantu Katonda baabeera nabo,
ni shida juu yako.
kiba kizibu.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Nikakumbuka ku harusi yangu,
Ajjukira mbaga ye,
Mungu akasema yuko pamoja nasi.
Katonda n'agamba ali wamu naffe, ali wamu nabo.
Akasema tumikisha mamako bibi yangu, akasema mtu atapiganisha harusi
N'agamba buli agenda olwanyisa embaga yammwe aba alwana nange.
anapigana na Mungu. Wakalombaka msamaha.
Abantu ne beetonda.
Après mamwaka Mungu akasema tena, yote alipiganisha harusi yenu, nitakutana na mimi Mungu.
Oluvannyuma lw'emyaka omu n'agamba, Katonda n'agamba buli eyalwanyisa embaga yammwe ngenda omusisinkana nga Katonda.
Na walilomba msamaha.
Abantu ate nga babadde bamaze okwetonda.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ukifika mahali hapa, tutafute ufungulivu ya maisha yetu,
Bw'oyingira wano, noonya okusumululwa okw'obulamu bwo.
tutafute ufungulivu ya njia yetu.
Tunoonye amakubo gaffe gabeere nga gali nga gatalinamu amabala.
Hapana kwa kujaribu, hapana kwa kujaribu.
Tojja okugezesa.
Mungu atusaidie sana.
Katonda tuyambe.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
1 Roi 17
Ssekabaka asooka 17
18 à 24, 8 à 24.
8:24.
Iko historia ambayo tunajua kila siku.
Waliwo amawulire ge tumanyi.
Unajua inakuwa shida sana
Kiba kibi nnyo
kukuwa fasi Mungu iko,
okubeera wali Katonda,
kukuwa na mtu ambao kuna Mungu
obeere n'omuntu ng'alina Katonda
na hauamini kama Mungu iko pamoja naye.
Naye gwe nga tokkiriza neno Katonda wali awo.
Sherti matendo moja atafanya tu mpaka utaikubali na
Waliwo Katonda ky'akola ekikuleeta okukkiriza.
ile mama veve Mungu alimtuma kwa sababu akasema kwenda
Oli namwandu Katonda n'amutuma
Sarepta, kwenda kwa Sarepta utakuta veve moja pale
n'agamba genda eri Sarepta. Nabbi Katonda n'amutuma n'agamba genda ojja kusangayo namwandu agenda okuyamba.
atakushughulikia kwa mambo ya mtoto. Wakati yeye alifika,
Bwe yatuuka
Elia akakuta veve iko nalokota kuni,
Eriya yamusanga ng'ali awo ng'alonda nku.
akasema, mama, nipatie maji ya kunywa.
N'agamba maama nsaba ku mazzi.
Mama akasema, anamuletea maji ya kunywa, unitayarishie kalabukari nipate kidogo.
Maama n'amuleetera amazzi. N'amugamba amazzi n'emmere.
Mama anasema mimi nabaki tu na farini kidogo na mafuta kidogo, ndio niko nalokota koni niende kupika, tukimaliza na shida tukufe yetu.
Maama n'agamba gwe musajja gwe nsigazayo wano kawunga katono. Naye wano nondamu wano nku nsobole okufumba ndye nze n'omwana wange tulye tulyoke tufe.
Elia akasema fanya kulingana na neno ambalo mimi nakusemea. Na mama akasema kweli mtumishi ya Mungu.
Nabbi n'amugamba gwe kola olina okukola bye nkugamba.
Akafanya gizi mtumishi ya Mungu alimsemea.
N'agenda n'afumba n'amuleetera nga bwe yamugambye.
Biblia akazungumzia kama farini ya kuisha kwa nyumba hii
Bayibuli egambye nino akawunga tekagwa tterekero, obutto tebwagwa mu nnyumba.
na mafuta pia hakuisha. Huko kanisani Mungu iko nafungua funua siri, Mungu iko nafanya maajabu kwako na kwako,
Oli mu church, Katonda abikula, Katonda akola ebyamagero bulamu bwo n'obulamu bwange,
na huku naona, lakini hauamini kama Mungu pamoja na kanisa, pamoja na watumishi yake,
ate ng'olaba, naye gwe tonabakkiriza neno Katonda waali oba ali wamu naawe.
atakuonesha.
Agenda okulaga.
Mama hii alikuwa anaona kaunga aishe, mafuta aishe, lakini alikuwa anatenda Elia.
Oyo maama yali alaba ng'eterekero gyeri,
Mimi aibu naisha namna gani? Wanjako kuna njaa.
abanno baali bayala naye gwe olya.
Mungu akagusa mtoto yake. Mtoto yeye alizaa
Katonda n'akwata ku mwana we n'afuna obulwadde katono okufa.
magonjwa karibu kata. Yakasema nini? Mtu ya Mungu, ni nini kati yangu na wewe?
N'amugamba oli omuntu wa Katonda,
Nilikupokea juu nipate malipo hii.
oli wano lwaki omwana wange ali kufa, agenda okufa, okwaniriza wano wazze okututta.
Unataka kunikumbusha makifo ambayo ilipitaka zamani ya mume yangu watate nani unataka kunikumbusha? Mungu hakutaka kumkumbusha. Mungu alikuwa anatenda kwako, lakini mimi na wewe hatukunaamini kama yuko pamoja nasi.
Katonda atukolera bingi naye nze naawe tetukkiriza neno Katonda alina by'akola.
Kama unaamini utaendelea kupata kwa urahisi, lakini kama uamini atazunguluka tu pale tu pale.
Obanga okkiriza ogenda agenda mu maaso ofune mu bwangu, naye bw'obanga tokkiriza Katonda ajja kwetoloola abeere nga ali awo nga tofunye.
Mama alitenda mema yakasahau sasa, mtumishi wa Mungu, nini mimi na wewe, kati yangu na wewe unataka kunikumbusha?
Maama yakola ebirungi ne yeerabira neno ono omuweereza wa Mukama, n'agamba kati gwe ki ekiri masekati gange nawe?
Elia akaingia akasema mtoto kwa wapi? Akaenda na mtoto kushamba, akalilia Mungu,
Eriya yatwala omwana mu kisenge n'akabira Katonda, n'asaba ne yeegayirira Mukama, n'asabira omwana, omwana n'akomyewo obulamu bwe.
akasipilie Mungu, akaombea mtoto na Mungu akarusha uzima. Wakati alitosha mtoto, ndio nasikia mama sasa,
Bwe yaleeta omwana, maama
sasa ndio mimi nakubali
n'agamba kati nzikiriza neno Katonda ali wamu naawe.
kama Mungu iko pamoja nawe, na maneno ambayo anatosha kinywa ni maneno wa Mungu, inatoka kwa Mungu.
N'ekigambo ky'oyogera kigambo kya Katonda.
Tuko naona miujiza mingi mahali hapa,
Tulaba ebyamagero wano eno,
tuko naona Mungu anatufungua, iko anatuponya kwa magonjwa bila hata kuingia hospitali.
tulaba Katonda nga atusumulula, atuwonya endwadde.
Lakini shida kidogo ikikuwa,
Naye ebizibu, oba omuntu wafuna obuzibu akatono bwe kati n'otandika okuvuma,
tunaanza kulaumu, tunaanza kulaumu.
n'otandika okwogera bubi.
Nishakawia kuleta ku Bethsaida
Wano eno nga tuluddewo,
na sipataki majibu yangu.
lwaki tetufuna bye twagala?
Haupataki majibu yako, kumbe majibu ushapata.
Tofuna, kumbe wamala dda okufuna.
Sasa Mungu atakusha majibu tena mbele kidogo, anaisogeza tena, anakunyonga tena, mpaka siku utakubali kama iko pamoja nawe, ndio kufungulivu yako utaona, ndio muujiza yako utaona, ndio baraka yako utaiona.
Naye Katonda ye asembezaawo mu maaso n'agendeeyongerayo oba n'akwongerako doozi osobole okukola ki? Okuwonya Katonda. Okukkiriza kwo kwe kuleeta emikisa gyo.
Lakini kweli mimi na wewe tuko mahali hapa, lakini hatuamini.
Tuli wano naye nga tetunnaba okukkiriza neno Katonda akola.
Si mtu anafika na watu hapo, mtu mmoja tu asa hii kule ndio Mungu anafanya miracle. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Naona ni huko na Mungu wasikia nabii ingine inatokea huko. Eske nabii ile Mungu naye ama yeko na Mungu?
Abantu bamanyi babawo obubaka oba Ne bagamba eri we wali nabbi agenda okulagulira, n'ogamba kangendeyo bakusabira naye lwakuba gwe tokkiriza mu Katonda ali wamu nawe, ogendagenda eri musamize ng'olowooza nti oyingidde oba ogenze okulaba nabbi.
Saa zingine mbele ya Mungu wewe una shida na nabii Unakimbilia. Wote utamwombea, lakini juu ya kukosa imani yako, juu ya kukosa kuaminia Mungu ambaye yuko pamoja nawe, utajisumbua unataka mbele ya mfumo. Na kati anakuona sasa, huyu vraiment mimi anakusa.
Kati bwakulaba nagamba, ono singa nandibadde ng'ono akulaba naba nga akwegomba.
Ningelikuwa hata saa huyu. Mungu atusaidie sana.
Mukama tuyambe.
Unajua mtumishi mmoja alikuwa hapa imani,
Omuweereza yali wano,
alikuwa ni tabiri mzuri sana.
yali nabbi mulungi
Analeta ufunuo wa Mungu mzuri sana.
nga abikkula ebintu bulungi nnyo.
Sasa kumbe yeye ndio alikuwa na Mungu.
Kumbe abadde alina Katonda.
Unabii yake anaingia anaomba apate ufunuo.
Obunabbi yayingira n'asaba afune okubikkulirwa.
Unajua Mungu ukiomba sana atamwagia ufunuo.
Katonda bw'osaba akuwa okubikkulirwa.
Wakati anapata ufunuo, anakia kukusemea ufunuo, ile kwa fresh.
Wajja n'akugamba obunabbi, nga bagamba obunabbi bwa fresh.
Kimbiza mtumishi kama na haya nyumba yako.
Omuntu ng'oyo olina omukkiriza mu nnyumba yo.
Kama Mungu akumtuma kwa nyumba yako, katala unabii fukuza yeye.
Bw'ebanga Katonda takutumye ewuwo, tomukkiriza.
Unaona Bethsaida iko ordre.
Omanyi Betsaida abantu order.
Mungu akisema watumishi muende kwa nyumba fulani, pale Mungu iko pamoja nao.
Katonda bagamba abaweereza mugenda sabira gundi, Katonda aba ali wamu nabo.
Lakini akati kama mimi Paulo mimi nakia kwa nyumba yako, kwa nyumba yako, kusema mimi kuna Mungu yangu ingine.
Naye nga nze Pawulo bwe nzijja ne nyingira mu nnyumba yo ne ngamba nino nnayo Katonda, nzize nkusabire, tokikkiriza.
Kijana akasema hii na mimi kuna Mungu.
Agamba nange nna Katonda, gende.
Twende. Kumbe Mungu haiko pamoja naye.
Kumbe Katonda,
Unajua watu kukosa msimamo ni malali vibaya sana.
omanyi obutayimirira buba bulwadde.
Alitokana na watu wengi.
Yafuluma n'agenda n'ekikosi ky'abantu, aleeta obunabbi, naye kati osumulula otya?
Kweli analeta unabii lakini hakuna ufungulivu. Juu watu ile yote alienda, maisha yao yote ikaanguka mpaka chini potopoto.
Abantu bonna bagenda, abantu bagenda ne bagwa wansi.
Na ndani yao watu ya kufa walikufa.
Mu bantu abo mulimu abafa.
Sababu walikuwa wanasikia unabii, walikuwa wanafikiri Mungu pamoja naye, kumbe Mungu haiko pamoja naye.
Lwaki? Kubanga bali bawulira obunabbi nga bamanyi nino Katonda alina byagenda okukola.
Yeye ndio alikuwa na miungu yake ingine, ambao miungu yake ni pesa.
Kumbe Katonda ye abadde alina Katonda, naye nga kalina Katonda kali ye ng'ayagala ssente, alagulira ggwe ng'anoonya ssente ku ggwe.
Anataka pesa kwako, anakutabiria, anataka pesa kwako, anataka apate chakula kwako. Juu anakutabiria kitu ataletari.
Kwegamba Katonda we yali ssente.
Anakufichia kitu ya mabaya. Niweka na sawa na mjinga wewe.
Ekibi tajja kikugamba kubanga alina tayagala ogwe.
Ayue mwenyewe yote. Mitakuombea. Aliingia kwa nyumba dadangu maombi ya mwezi mmoja.
Agamba ngenda okusabira.
Kumaliza mwezi ya nyumba mwezi mmoja wananyang'anya dadangu nyumba.
Yayingira mu nyumba ya sisita woono n'agamba ngenda okusabira, n'amala mu mwezi ng'amusabira.
Mwezi mmoja.
Bwe yafuluma mu nyumba, ababbanga ne bajja ne bamuggyako ennyumba.
Wananyang'anya nyumba, wananyang'anya magari yote. Sasa alikuwa anaomba nani?
Kati yali yasaba Katonda ki?
Alikuwa anaomba nani? Mungu atusaidie.
Mukama tuyambe.
Mwingine alibaka shakose hapa makeshi.
Omulala yatubbako wano sawo nga musawo,
Na iko munganga. Anaiba shakose anapiga mama mkabia mama mari.
nabba waneeno Katonda nagamba gwe yegwe mubbi.
Mungu anasema wewe ndio unaiba. Mnadhani peke Mungu na Mungu.
Kati gwe mugamba mwekka abalina Katonda, Katonda ali buli wamu ngenzi.
Mungu kufasi yote mimi naenda. Kumbe Mungu alikuwa anamkamatililia sehemu yake.
Kumbe Katonda abadde amuyimiriza
Na kolona yake vertebrale moja ilikuwa mzuri. Mungu ndiye alikuwa anataka kutesa kule.
ng'atalina amagufa ge nga galina ebizibu, nga galina obuzibu.
Akaenda pata nabii ingine kuna Mungu yake.
Yagenda n'afuna nabbi omulala ng'agamba akantu katono ako nze ngenda okuwonya, jangu ojja kufuna deliverance.
Asa ile ku petit problème mita délivrer kitu ile kuya huko. Alimkufia ndani ya nyumba.
Yamufiira mu nyumba.
Na kinganga yote liishi.
No abadde nga musawo naye nga tasobola okwejjanjaba, yafiira mu nyumba nafa.
Balikuwa wanamuita Gode. Akakufa. Mtu asikuogopeshe.
Omuntu takutiisa,
Tushikamane na Mungu.
nyweza Katonda.
Mama Viki, Mungu yuko pamoja naye.
Waneeno maama Katonda ali wamu naye.
Ndio na watu wanakatalaka fasi Mungu iko.
Abantu awali Katonda tebayagala, bayagala awali Sitaani kubanga bayagala amasanyu gaabwe oba ebyensi.
Wanataka fasi ya shetani. Jua loyenge juu ya raha. Mama akaenda kureconnaître retard wakati mtoto anapokea uzima ndio.
Omwana maama yagenda ozuula oluvannyuma omwana ng'amaze okufuna okuwonyezebwa.
Kumbe ulikuwa kweli Mungu pamoja na wewe. Wacha watu ndio wakushuhudie.
Abantu be balina okuwayo obujulizi bwo.
Wewe na maana unatoka kuvita, unakamata ka petite fille kwa akusaidia kwa nyumba yako. Mtoto msika anaona sasa papa mbona ameteseka?
Namani yatwala akaana n'akateeka mu nnyumba ye nga mukozi, ate oli mwana yavudde eri mu lutalo.
Akasema mama, kama papa alikuwa kwetu kule, kama alikutana na mjakazi ya Mungu mama Viki,
Kati omwana yamugamba, maama, singa taata yasisinkana nabbi ewaffe, kubanga Namani abadde ayina ebigenge.
Kama magonjwa itaishi.
Obugenge bwe.
Bwana asifiwe.
N'amugamba singa yandifunye omukisa n'asisinkana nabbi, yandifunye okuwonyezebwa.
Bwana asifiwe. Tuko 2 Rois 5 1 à 3. Kama alikutana na mtumishi ya Mungu, mama wanajua tayari wanashuhudia kuna Mungu pamoja naye.
Kubanga bamanyi nga baweeyo obujulizi nga bajulira neno ayina Katonda, obugenge bwe tebulina amaanyi singa n'asisinkana nabbi.
Kama alikutana na mtumishi ya Mungu, kama ile ukoma yake itaisha. Tuko hapa, kila mtu kuna magonjwa yake ambayo anajijua.
Tuli wano buli omu alina obugenge bwe, alina obulwadde bwe.
Kila mtu kuna magonjwa yake yenye iko ndani yake.
Buli omu alina endwadde ze obuli mu ggwe.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tukue tu sawa mtoto hii ambao alisema mama yake,
Tubeere ng'oyo omwana yagamba mama we n'agamba,
baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, tukiofika kumkono ya Mungu mjakazi,
gamba abalangi singa ne tutuuka awali nabbi, mama,
ile magonjwa itaisha.
obulwadde Mukama agenda okuwonya endwadde, ate nga ge mazima.
Na ni kweli na mimi. Na ni kweli na mimi.
Mazima.
Wacha watu wakushuhudie.
Abantu baweeyo obujulizi ku ggwe.
Ilifika wakati niko naenda fanya harusi.
Ng'ali awo ng'agenda mu mbaga oba ng'ateekateeka mbaga ye,
Hii mama yake na Bofila alikuwa na uchungu sana.
waliwo eyali n'obusungu
Akaniita.
n'ayita omuweereza n'agamba, Pawulo,
Sasa Paulo, tunafurahi sana unaenda oa.
tuli basanyufu okulaba nino ogenda okuwasa.
Uchungu yetu ni moya.
Okulumwa kwaffe
Kutoka yako kwa nyumba ya dada yako,
okufuluma mu nnyumba ya siisawo,
wokovu imeanguka.
obulokozi bugudde wansi oba tebagenda okuddamu okuyimirira.
Basi usipate maombi. Mimi sasa nilibakuta tangulia wokovu mama.
Nagamba abo baalokoka nga sinnaba okulokoka, ebya Katonda sibimanyi.
Miko bebe kwa mambo ya kimungu. Amesema miku mama.
Nagamba nti ndi maama, olunaku lw'ogenda ofuluma mu eno nnyumba, ebyobulokozi oba obulokoli bigenda ogwa mu nnyumba.
Siku utatosha mkula kwa nyumba hii. Na mambo ya wokovu nyumba hii inaisha. Nilitoka tu hivi pa na kweli wokovu ilisha.
Bwe yafuluma ebyo byamugamba ne bituukirira.
Bwana asifiwe. Usa waliona kuna changement ndani yangu. Ile uharibifu ambao ulikuwa ndani yangu ulikuwa imeanguka.
Balina bye balaba mu ono ng'akyukakyuka, obwononi obwedda nga bugenda bukendera mpolampola nga buweddemu.
Na wakati uko tayari Mungu yuko pamoja nawe, basi unakaa, inabidi ukuwe baraka.
Oba Katonda ali wamu naawe, owobeera
Unabidi ukuwe baraka.
olina okubeera omukisa.
Kama Mungu yuko pamoja nawe, inabidi kuwe furaha.
Obanga Katonda ali wamu naawe, gwe olina okubeera ssanyu mu nnyumba, walina okubeerawo emirembe.
Inabidi kuwe amani. Nafasi na ndio unakuwa tawala tena.
Naye w'ogenda obanga yagenda okufuga abantu,
Mungu atusaidie sana. Mtu akutane nao sasa, kweli nikutana na mtu, ile mtu ni tofauti.
omuntu akusisinkanye agambe nti nalabye omuntu gundi nga Katonda ali wamu naye.
Mungu akasema Paulo,
Katonda n'agamba Paul, genda Aru, genda olete mama wo.
kwenda Aru, kwenda leta mama yako mdogo. Maombi siku tatu bila kula bila kunywa.
Ennaku 3 nga tolidde nga tofunye tobye ku mazzi.
Tuanze maombi dimanche, nikapanda bisi
Yayingira mu baasi Mande ku makya n'atuuka Arua,
lundi asubuhi, nikafika Arua, nikavuka,
n'asala
nikafika Arua.
n'atuuka eyo Arua.
Wakati nilifika Arua,
Bwe yatuuka Arua,
yeye grand frère yangu, nilifika kwa grand frère yangu, alikuwa mkuu wa epasa.
mukulu we abadde nga musumba, bwe yatuuka
Wakati nilifika, wanaleta chai, chakula sasa hapana.
ne baleeta caayi emmere n'agamba nedda.
Leo mercredi, mimi nitakunywa mai siku ya tatu.
Nagamba nti olwaleero Mande nja kunywa on Wednesday evening, Olwokusatu.
Nitakula siku ya tatu. Sasa sauti maombi.
Nagamba kirabika oli mu kusaba.
Sasa bwana anasema mimi kuna shida kwa nyumba.
Ne batandika okugamba neno balina obuzibu mu nnyumba oba mu maka.
Nyumba haiko yangu.
Nnyumba si yange.
Sasa petit frère tuko na shida.
Bagamba muto wange tulina obuzibu wano.
Shida gani?
Obuzibu ki?
O balozi bana wakamulaka usiku.
Abalogo waneeno nga batulumba buli kiro.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Makidini ile uharibifu. Si alikuwa pastor, yuko pastor kwa Anglikana.
Yali nga musumba mu ddiini, eddiini bwonone.
Siko pastor kwa Anglikana.
Yali musumba.
Sasa petit frère hapa balozi vraiment.
Nagamba waneeno abalogo bali wano kiro, masekati ga kiro, bajja ne balandinga ku mabaati.
Kufika tu minuit. Unasikia maneno ya pu. Nikamuuliza mnaombaka? Mbele ya kulala.
Nababuuza, mwe musaba nga temunnaba kwebaka?
Wakasema wanaombaka.
Bagamba ffe tusaba
Na tuko na Mungu. Sasa tuko na Mungu.
nga tumanyi tulina Katonda.
Afadhali Mungu akae pamoja nanyi.
N'abagamba Katonda ajja okubeera wamu nammwe, Kubanga Katonda bw'aba ali wamu nammwe, mulogo talina ky'asobola okukola mu nnyumba.
Kama Mungu pamoja nanyi na mlozi Hawezi akafanya kitu kunyumba hii. Hapana, inakuwa sawa. Ikafika usiku, nikasikia banana nyimbo yao ya wokovu karibu saa 2:30.
Ekiro ne batandika ennyimba zaabwe ez'obulokozi ssaawa 2 kitundu.
Kila frere kunaimba na bibi yake na watoto, mama leki na kuzile twingine.
Abaana mukulu we nga bali kuyimba, nga mulimu abantu ne bayimba.
Iko nalala yangu mimi nawasikia tu.
Yali awo yeebase awulira.
Wakaimba 3 minutes,
Baayimba dakiika 3 ne basaba dakiika 7.
wakaomba 7 minutes. Hakuna neema ya Mungu, hakuna
Tewali kisa kya Katonda, tewali musaayi, bali kwebaza kwokka.
kwetu tuko shukuru. Sasa Wakatoliki alikuwa analala sasa, ukifuata jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu mwisho misa.
Nga baganda baffe Katoliki ye agamba mu linnya lya Taata, Mwana n'Omwoyo Omutukuvu, n'amanya nti amaze okusaba.
Unafungula milango wazi ya kushukuru. Ikafika kumbe nyumba wanafika mimi wote wanalamuka.
Batuuka ssaawa
Kungo wone kama batakabula nani.
ezituuka ssaawa 6 kiro ne bazuukuka okulaba ani gwe bagenda okunyiga.
Ikatoka inabakia 23h55.
Bwe yatuuka ssaawa 5:55 kiro,
Sasa niende nikojoe nje, nitoke niende ingine. Nani kumulango sasa huku naenda wapi?
n'afuluma ng'agamba nti ngenda mu shop kukola.
Sasa mimi naenda kuwese. Sasa wese kubali wese nyumba sio pale ingia pale hapana.
Ne bagenda bweru, oyagala fuluma, waneeno tebafuluma kiro, muneeno mulimu toyi.
Mimi tenda nje. Hapana, hakuna kutoka. Sasa mimi tena ya nje hakuna kitu atafanya.
Nagamba nti ngenda outside, nagamba nti ngenda yabweru, tewali kigenda Katonda ali wamu nange, ate ye yantumye, Katonda ali wamu nange.
Mungu yuko pamoja nami na yeye alinituma mimi yuko pamoja nami. Nikatoka nikaenda kuwesea nje.
N'afuluma n'agenda ku toyi yabweru, n'amala oyo short poo, n'akomawo mu nnyumba.
Kojoa, nikala nimeomba, nimerudia kwa nyumba. Mimi pale mimi naanza Mungu.
Ssaawa 6 n'atandika okusinza Katonda,
Mimi naendelea mbele kuomba neema ya Mungu.
ng'asaba kisa kya Katonda.
Wakati mimi naanza kualika damu ya Yesu Kristo,
Bwe yatandika okukola omusaayi gwa Yesu,
nikasikia kumaanisha
n'awulira ekintu nga kikuba amabaati.
nikageuka moto sasa.
Ye kati n'atandika okukola omuliro.
Wao wanasikia sasa nyumba sasa hii moto ndio unatetemesha nyumba.
Kati nga bawulira omuliro,
Kaanguka kwa madirisha ya shamba basi nilikuwa nalala.
negwa ku madiriisa mu kisenge wabadde yeebase, n'efuuka puusi,
Ikarudia pusi. Ikalia nyau nyau, nikamfuatanisha na moto, ikakimbia ikaenda.
n'edduka kapa okunaba.
Anakuya, anasukuma mahewa, ananivala, anataka kunitoa.
Ne walinywawo entalo ng'asindika emizimu ayagala okujja wano.
Ni Mungu anasema utaenda basi.
Katonda n'agamba gwe tolina gy'olaga.
Niko na mama Viki.
Katonda ali wamu ne Mama Vicky paka bwe yafa.
Mpaka aliingia kwa udongo, mwisho wa kuonana naenda kuongea na yeye ilikuwa 2008.
Olwo nze nasembayo olaba maama 2008 paka olwali okufa ne bamuziika.
Na bibi yangu kuna mimba, ndio kwa mwisho wa kumuona na kuongea na yeye. Na sikuendaka juu mama Viki Mungu iko naye pamoja na yeye mwenyewe anashuhudia tena mwisho.
Nze saagendayo kubanga oli ng'ayagala okufa n'awayo obujulizi, n'agamba abo mubaleke abapasula abo, ng'ogamba oli musumba gwe, n'agamba gwe genda olabe mwana wange ye pasa wa Katonda.
Pastor alikuwa anatoka Kisangani. Sasa mwache watu wa pastor bure bure. Sasa kwa pastor mao. Asa kwenda na mtoto wako kule. Huyu ndio pastor ya Mungu ya kweli. Pale alikuwa anasema nini? Alikuwa anasema mama Viki.
Ng'atagamba yali agamba Mama Vicky ye Katonda era Katonda w'amazima, kubanga wano tulinga abaana
Njoo Mungu naye ya kweli, Mungu na yeye. Maana hapa tuko sawa watoto ya kuku. Hata unaona mimi na nje.
ne bondaba nga ndi outside, tulina we tuddukira ne tudduka ewali maama, nsabira nti nsobole okufuna amaanyi.
Tunakimbiaga mama Viki. Uniombee tu nipate tena nguvu. Leta kiburi yako kwenda.
Leeta amalala go, eringa esepiki gye bajja ku ffumbiro, ogenda ng'obuguma naye oluvannyuma okomawo amaanyi.
Usama moto banatosha chungu ukoni. Moto utakuwa na pona utabakia tupu. Pale alikuwa anasema mimi, alikuwa anasema njoo Mungu yuko pamoja na mjakazi mama Viki.
Oli yali agamba nti naye ng'agamba Katonda, kubanga bwe balumba nti ne batandaba bagenda eri maama ne bakola ki, ne bamulumba.
Maana wakiniatakia mimi wananikosaka, wanakuwa wanatakia mama Viki. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Derwa
Ssekabaka yokubiri 6
6 8 ya 12. Roho wa Suria anapata kasirani.
8:12, First Second Kings
Akasema mipango yote ambayo tuko tunapanga.
6 from 8 to 12. Second Kings 6 from 8 to 12.
Kwa nini wa Israeli mnajua kusema katikati yetu hapa kuna matrete?
Waneeno masekati gaffe mulimu abantu oba aba betrayers abali wano babetrayinga abantu abatulyamu olukwe.
Siku sawa walozi wako nalia malozi ya majamii, wanachunga na walozi ambao ndani ya kanisa, ndani ya mji kutupiga vita.
Abantu bakaba abalogo ba famire, abalogo aba famire bali wamu n'abalogo abali mu kyaki.
Wao wanasema kwa nini mishoni yetu yote kunabomoka?
Kati gwe n'obeerawo n'ogamba nti mission yange lwaki tebagwa?
Kwa nini niko najua siri yetu kila siku tuko na panga lakini kunabomoka?
Tulina bye tupanga naye ne bigwa wansi.
Kuna mtu mmoja saa haiko babo.
Omuntu n'agamba si abantu abo bola bomanyi, oli muzaana Mama Vicky, ne bw'oba oyogerera ebibyo mu kisenge, ne bwe banga oli eyo, Katonda akubikkira, kubanga Katonda ali wamu
Huyo mjakazi mama Viki hata unaongea mambo yako kuchumba yako, hata usante be yako yote na pataka Mungu anamsemeaka, sababu Mungu yuko pamoja naye.
Anakufunulia ya mbali na ya karibu, anakufunulia mtego na vita yote.
Akubikkulira ebyewala ne kumpi, n'akulaga buli kimu, n'agamba yingira mu kusaba.
Anasema ingia kwa maombi. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Anasema ingia kwa maombi.
Yingira mu kusaba.
Kwa sasa bamkamata. Sasa utaweza kamata mtu ya mwenye Mungu pamoja naye?
Olowooza onoosobola omuntu Katonda gw'ali naye?
Utaweza? Mungu alitupaka musika moja nje mtu ndwe.
Katonda omuwala yamukasuka outside eri Mutundwe.
Mungu aisha pole. Mungu anatupa musika. Musika anaenda kwa polisi.
Omuwala n'agenda ku poliisi.
Mungu anasema mumwache, miko pamoja naye.
Katonda n'agamba leka agende, nze ngenda genda naye.
Kwenda kwa polisi.
Bwe yatuuka ku poliisi,
Oh, bana nitupa nje usiku juu ya nini?
ekiro bankasuka outside, bangambye ndi mulogo.
Oh, bana sasa niko mlozi. Nani nasema?
Ani yagambye?
Oh, roho ya Mungu ilitupigisha.
Omwoyo wa Katonda ayogedde mu musana.
E basi wewe unatengeneza na roho ya Mungu.
N'agamba kati gwe genda otereeze.
Si alienda ndio kuchongea.
Yagenda ku poliisi Bethsaida, poliisi n'agamba genda muloope eri mwoyo wa Katonda, oba genda olina okuloopa omwoyo wa Mukama, oba ogende otereze n'abantu abo.
Bethsaida ndio walikutupa nje. Sasa polisi anamuuliza sasa kwenda kuchongea roho ya Mungu ambayo ilikutupa nje. Hautachongea mtu, chongea roho ya Mungu ama uende utengeneze naye. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Matthieu 3 11 à 17.
Matayo 3:11-17.
11 17.
Matthew 3:11-7.
Kweli mimi ninawabatiza ninyi kwa maji hata toba, lakini yeye anayekuja nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, na sistahili hata kuchukua viatu vyake. Yeye atawabatiza ninyi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Pepeto lake ni katika mkono wake, naye atasafisha sana kiwanja chake na atakusanya ngano yake katika ghala, lakini makanda atayateketeza kwa moto usiozimika. Wakati ule Yesu akatoka Galilaya hata kufika Yordani kwa Yohane abatizwe naye. Lakini Yohane alitaka kumzuiza akisema, mimi ninahitaji kubatizwa nawe, nawe unakuja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, sababu hivi imetupasa kutimiza haki yote. Basi akambatiza, akamkubali. Wakati Yesu alipobatizwa, mara moja alitoka katika maji, na tazama, mbingu zikafunguliwa, akaona Roho ya Mungu akishuka kama hua akikuja juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwana wangu mpendwa wangu, ninapendezwa naye. Amina.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Watu njoo wakushuhudie.
Abantu balina owayo obujulizi.
Ye Jean Baptiste alikuwa anahubiri
Yokaana Mubatiza abadde abuulira
akasema, yule ambaye eko nabatiza, yule ambaye anakuja nyuma yangu, sina hata uwezo ya kugusa hata kamba ya viatu yake,
ng'ali kubatiza, n'agamba ajja mabega wange nti sirina obuyinza yadde okukwata ku ngatto ye.
atawabatiza kwa moto.
Oli agenda obabatiza mwoyo ne muliro.
Si alikuwa anasema mzuri.
Yayogera bulungi.
Wakati Yesu amefika akasema yeye ndio alikuwa kubatiza na Yesu Kristo.
Yesu bwe yatuuka n'agamba ye alina obatizibwa ne Yesu.
Yesu akasema kitu gani? Hapana, wacha hili neno la Bwana litimilike.
Yesu n'agamba nedda,
Akakuwa baptisé.
n'abatizibwa.
Si Jean Baptiste alikuwa pale. Na après baptême mbinguni ikafunguka.
Yokaana n'abatiza Yesu. Oluvannyuma lwa kubatizibwa eggulu ne liba nga
Biblia inasema colombe ikashuka na sauti ikatoka.
livaamu omwoyo wa Mukama mu kifaananyi ky'enjiwa.
Si Waisraeli walisikia, Wasorao watu walikuwa maibada walisikia.
Abantu bonna baawulira eddoboozi eryava mu ggulu lino, ono mwana wange mwagalwa.
Sasa sauti inatoka mbinguni. Si Jean Baptiste alisikia. Bwana asifiwe. Hii ndio mwanangu mpendwa, inatoka mbinguni na colombe inashuka juu yake.
Eddoboozi ne liva mu ggulu.
Me kitu ya ole na ndio ile nataka peleka hata Jean Baptiste bamkate yako kichwa.
Naye ekyanaku,
Wakati anakuwa ndani ya shida, wakati anakuwa mprison, anatuma wafuasi yake mwende mumuulize ama ni yeye ama mwingine atakuya.
ye oli ng'ali mu kkomera Yokaana Mubatiza ng'ali eyo kati ng'atuma abantu mugende mumubuuze yeye oba si yeye, oba tulinayo omulala gwe tulinze.
Ulisikia na masikio, uliona na macho, na huyo ndio alikubatiza. Tena anasema kwenda muuliza ama ni yeye ama aliangala kukuyaka.
Naye nga ye yamubatiza n'agamba mugende mumubuuze yeye oba Waliwo omulala agenda okujja.
Response inakuwa nini?
Kati ekyokuddamu,
Kichwa kusinia tu.
omutwe ne baguteeka ku sowaani,
Kichwa yake kitembea kusinia.
omutwe gwe ne baguteeka ku sowaani.
Na mimi ndio tusikubali kichwa chake kitembea kusinia.
Tokkiriza omutwe gugende nga tulina Katonda.
Bwana asifiwe. Tuwe na imani ndani yetu na tuwe na kujua kama Bethsaida, kama Mama Viki, Mungu iko pamoja naye.
Beera n'okukkiriza, omanye nti no Betsaida wano Katonda ali wamu n'omuzana Mama Viki.
Hapa hapa ilikuwa mchezo.
Wano waneeno
Bali tulianjaka na hapo bana
abantu be twatandika nabo wano bamanyi,
Baba mama Mokambi, tulitumikaka hapa sababu punda.
twakola wano nga mbalasi.
Hapa ilifungwa ndani ya umasikini kamili.
Ekyalo kino kyasibiddwa mu bwavu,
Ndani ya umasikini ya kunuka.
obwavu.
Tunaingia hapa.
Twayingira wano,
Pale kulikuwa briki, pasha kuchoma briki.
wali eri nga bayokya, nga wabeerawo tanuulu ey'amatoffaali.
Mpaka watu hapa wanaheshimia Mungu wa Bethsaida, wanaheshimia Mungu wa Mama Viki, wanasema mama hii Mungu yuko pamoja naye.
Abantu ba wano Mukama bamussamu ekitiibwa neno Katonda.
Ilikuwa nafika saa moja moto haitapanda hapa hiyo. Hapa haikuna moto tapanda. Hapa kulikuwa forest.
Edda waneeno nga tosobola okurosingawo ssaawa 1 kiro.
Alikuwa pasha watu kuwinda ndani ya msituni.
Wano abantu nga bayigawo ebisolo wano nga siko 2009.
Ile kudemi. Na kama unaona leo hapa inafunguliwa hivi juu ya Mungu ya Mama Viki.
Waneeno olaba Katonda yaleetera ekifo kino nkulakulana.
Mungu alianza kukaza kuangusha ile malaana ziliachilia ndani ya mji.
Katonda yatandika okusuula wansi ebikolimo ebya wano.
Hapa kulikuwa miti moja ilikuwa hapa.
Wano nga waliwo omuti wali eri,
Miti ile ilikuwa aeroport ya kujizika.
omuti nga we balandinga buli lunaku ab'emagombe.
Basamuel banafika kumakesha, banafika pale kwa wakati walifanya dhabihu, wanakuta wamejenga clôture.
Airport, abantu baweereza Samuel nga bajja okuteesa wali waggulu, ne basanga nga bazimbyewo ekisenge, ne badda wansi eri.
Pole, wamerudia chini. Ona niveau ya uharibifu ambao ulikuwa pale hapo. Na watu wanajua hapa ndio kulikuwa mfumo hatari sana.
Kwegamba elevel yaabwe eri waggulu. Wano eno nga waliwo abasamize, naye olwaleero Katonda bwe yamala osumulula, otambula wano kiro, bamanyi kyaki wano erina Katonda.
Lakini sasa hii namna hapa inafunguliwa hivi. Tunakuwa unaorota nyumba, tunatembea hapa usiku. Wao wenyewe wanajua kanisa hii iko na Mungu mzima. Hata sisi ambao tuko ndani tuko wapofu, watu wengi wako wanashuhudia na wako wanaona.
Naffe abali wano abali outside bawayo obujulizi ndino.
Watu wako na maisha yako. Hakuna uliingia hapa.
Kati gwe oyingidde olwaleero nga bw'oli, abantu baba bamanyi w'oyingidde waliwo Katonda.
Na leo namna huko. Sasa huyu pasa aliingia. Kweli Mungu yuko pale. Lakini mimi na tuko ndani yetu, hatukunaona, hatukunaifahamu.
Naye nze nawe tuli wano tetulaba, tetutegeera.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Tuko nalia. Lakini watu ya.
Okaaba.